Naye kazi sio kocha huyu. Na uongozi wajitathmini mara mbili au mara tatu, waangalie. Huwezi kuwarudisha wale wazee kwamba eti tunawarudisha wazee ili waje kuokoa jahazi. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama huwezi kurudisha wazee, uache kwa vijana wakae pale waangalie timu yao inaendaje. Ni kitu ambacho kimetuma roho hii kwa kweli. Toka nimekuwa nimeujua mpira sijawahi kufungwa na Yanga nikashuhudia nimefungwa goli 5. Leo ndio nimeshuhudia.
Amewazidi wapi leo?
Wametuzidi kila mbinu. Yanga ni wazuri popote, kati ni wazuri, nyuma pote ni wazuri, yani wako vizuri Yanga. Yani wako vizuri. Ile Kibu kufunga goli lile ni jitihada za Kibu Denis, lakini wale wachezaji wa Yanga ni wazuri, wanarudi kukaba wote, wanaenda kushambulia wote.
Kwa hiyo sasa hivi mmekubali kwamba wananchi ni wazuri kweli kweli?
Mimi kwa leo sina doubt. Kama unafungwa goli 5-1, wewe unasemaje kwamba ni wabaya? Mimi nakubali kwamba Yanga kwa leo ni wazuri, wataendelea kuwa wazuri kama sisi wenyewe squad yetu pamoja na benchi la ufundi hawatafanya vizuri kuwafanyisha mazoezi yanayotakiwa. Wachezaji ni wazito, sijapata kuona. Mimi sijapata kuona. Hili sio lile biliani ambayo tulikuwa tunalifanya sisi kwa kweli.
Kabla ya mchezo mashabiki wa Simba walisema kwamba huenda Yanga wakamfunga 3-2, 2-0, lakini imekuwa tofauti na matokeo. Pengine kwa hili mtaweka wapi sura zenu kwa wananchi?
Mimi sielewi mpaka hapo nyumbani kwamba nitapita wapi? Nitapita wapi niende nyumbani kwangu nikaingie ndani kwangu, kwa sababu watu wengi wananijua mimi Sako Simba, popote pale wananisubiri pale nyumbani. Licha ya hapo promo niliyoifanya Kariakoo nzima siku ya jana na leo, nitaenda kuweka wapi sura yangu pale Kariakoo mahali ninapopatia mimi riziki? Inabidi mimi nikae ndani ya wiki nzima nisiende Kariakoo. Sasa mambo kama haya aliyoyataka ni Robertinho.
Sako, wakati KMC na JKT wanafungwa 5 mlisema wale ni wabovu. Leo nini kimewasibu hasa? Azam walipigwa 3 mkasema ni tawi lao. Nini kimewasibu nyie Simba?
Kweli mimi nikubali kwa siku kama leo, mimi kama Simba nikubali tu kwamba Yanga ni wazuri. Siwezi kudoubt kitu chochote. Yanga ni wazuri, kupiga 5-5 halali yao. Na sisi kipindi kile tulikuwa tuko wazuri, tumempiga Yanga 5-0. Umeona, tumempiga mtu mwingine goli 8. Leo kwa kweli ngoma imeshakuwa mbaya kwetu.
Huko mtaani hali itakuwaje?
Huko mtaani kwa nakwambia hivi, huko mtaani hapafai kwa sababu najua kabisa kwamba wananisubiri mimi. Na ndio maana mimi nasema kwamba nisiondoke mpaka saa 8 ndio nirudi nyumbani nikute ameshalala.
Kuingia nyumbani usiku usiku.
Naam, ni bora niingie nyumbani Niingie usiku wa manane.
usiku wa manane. Usiku wa manane.
Kabisa.
Kweli usiku wa manane.
Nitafanyaje mimi? Nitaenda wapi sasa hivi? Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu siku kama leo? Kama Sako Simba nimejinasibu wiki nzima kwamba tunaenda kushinda game. Leo unakuja kufunga goli 5 kweli? Sio kweli kwa kweli.
Goli lipi limekuuma sana?
Yaani mimi kuumia, nimeumia roho, goli zote anatufunga mtu mmoja goli 2. Nimeumia roho sana Aziz Ki kila siku anatufunga.
Maxi Nzengeli ni mchezaji wa aina gani?
Kwa kweli Maxi Nzengeli ni mchezaji sio kucheza hapa Tanzania. Ni kucheza nje ya nchi, sio Tanzania.
Kucheza nje.
Ni kucheza nje ya nchi.
Sako, leo amewekwa Manula, watu wakawa na matumaini makubwa. Performance yako umeiona?
Huwezi kumweka Manula kakaa miezi 6 nje ali. Leo hii moja kwa moja unakuja kumweka kwenye dabi kama leo. Kwa kweli hii leo kwa kweli hapana. Yaani hata angekaa Ali Salim hii asingefungwa goli zote hizo.
Leo mwalimu kachemka, ona mwanishaje Manula. Ona mwanishaje Manula anaacha nje ya Salimu. Muda mrefu huyu hajacheza, tunataka watu ambao washazoea game. Tumetokea mbali.
Hapana.
Hapana nini? Hapana nini? Ona kataa nini? Unajua nini? Mwalimu amekosea.
Mimi nimetoka Mombasa kuja kuangalia Simba. Simba lakini mmenifanyia nini Simba? Nimetoka Mombasa, nitaelezea watu nini kwenye Kitamidi mimi? Nitaelezea watu nini Mombasa?
Watu tunatembea na madoa kujikinga mvua.
Sema mvua ni ya kwenu lakini.
Hamna, hii sio mvua ya Simba. Hii mvua yenyewe imekuja tu. Huu ni mpira wa zalani. Mwalimu amefeli leo. Kwa nini umtoe mtu wa muhimu uingize? Wewe unaingiza kwanza. Yaani mwalimu leo amekwama leo.
Wazidi wapi wapinzani wenu?
Wapinzani wametuzidi sehemu kubwa sana. Yaani sisi nafikia hatua mpaka mwalimu ashindwa kutumia akili. Hapa hapa sababu ambazo hazieleweki. Unamtoaje Chama? Unamtoaje Chama unaingiza Onana? Watu wanataka matokeo.
Dada, Simba hawajawahi kukubali matokeo siku zote. Yaani wanataka kila siku wao wanashinda. Wamefeli leo, wao wamefeli. Game imeisha, wamefeli.
Dadangu, ni kwamba sisi Simba na Yanga huwa tunaongea sana, lakini mpira ni mchezo wa makosa.
5
Unapofanya makosa ndipo mwenzako anapokuadhibu. Sisi tumefanya makosa, umeelewa dadangu? Kwanza Manula ilikuwa hakutakiwa kucheza katika mechi kubwa kama hii.
Shukrani sana.
Asante.